Chama cha ODM kuzingatia demokrasia, la sivyo chama hicho kitasambaratika. Wanjigi akiwataka wakuu katika chama cha ODM kuandaa kura za mchujo kwa waniaji wa urais kwa njia inayostahili. Wanjigi anasisitiza kuwa atawania urais kupitia chama cha ODM huku akiwataka vijana kutokubali kutumika vibaya, akiwaonya dhidi ya ahadi za uongo ambazo anadai zinatolewa na baadhi ya viongozi.
Mirindimo ya siasa imeendelea kushuhudiwa nchini huku mwaniaji wa urais kupitia chama cha ODM Jimmy Wanjigi akiweka bayana kuwa bado yupo katika kinyang'anyiro cha urais, akitoa wito kwa chama cha ODM kufanya mchujo ili kuhakikisha demokrasia.
Constitution lays out the rules and regulation of all the elections, whether it is the grassroots elections for delegates at grassroots or the national. For presidential, it is very clear. Delegates choose at the NDC the presidential candidate. There's no other way. 3,000 delegates choose the presidential candidate at the NDC, hopefully in Kasarani. They have no shortcut. Any shortcut is against the constitution of our party. And that shortcut will be fought and resisted by the people of this party.
Wanjigi akionya kusambaratika kwa chama cha ODM iwapo demokrasia haitazingatiwa, huku akiwaonya baadhi ya viongozi chamani humo ambao wana mazoea ya kutoa vitisho kwa wagombea wa viti mbalimbali chamani humo.
But I'm noticing that there are some very interesting trends. Those trends are undemocratic trends. We have a whole vice chair who is out there telling us categorically that these nominations are going to be done in rooms and delegates and I don't know what. We don't even know how they choose those people. We don't know whether they are relatives. We don't know anything. I can tell you, if you are not democratic at the presidential, you will not be democratic right up to MCA. This party risks being torn apart by anything that is viewed as undemocratic. So I warn those people.
Wanjigi akionekana kuwasuta baadhi ya wawaniaji ambao wanadai kuwa wanashinikizwa na serikali, huku akiwataka vijana kutohadaiwa na wanasiasa wenye ahadi za uongo.
People of this country are the ones who decide who is their next president. You can be favorites of some, and you can be favorites of some of those who are very unpopular, by the way. So my view is very clearly, I agree with the sentiments of, I think those were the Oka sentiments. No candidate is going to impose on the people of Kenya. There are no more projects. Na kama mkijaribu projects, you shall see what will happen to you. To be no different to what has happened in the history of this nation. Projects are rejected.
Chama cha ODM kinatarajiwa kuandaa mkutano wake wa wajumbe Disemba mwakani. Elizabeth Mutuku, TV47.